Meza ya mchungaji, viongozi, kwa kutupatia sisi vijana pia nafasi kama hii ili tukaweze kusimama mbele yenu ni kwa ajili ya kufunza ama kulitoa neno la Mungu. Haleluya. Kwa upendo tu wako ningependa kwamba kama unaona kiketi mbele yako ukese kusonga tunapoenda kuanza haya mafunzo ya asubuhi. Haleluya. Kama unaona tukiketi mbele yako, maana yake ni mimi na wewe ndio tumeingia. Waje mwenye anakuja late akae kule nyuma. Haleluya. Maybe next time tutaongea Kizungu, Kiswahili watu wasikii. Haleluya. Kama kawaida ibada zetu huwa zinaanza masaa ya saa 3. Lakini kwa ajili ya mimi na wewe tunachelewa kuingia katika nyumba ya Bwana, ndiposa tunaanza saa 5. Haleluya. Na jinsi ratiba yetu inasema ya kwamba ibada zinaanza saa 3, mimi kwa heshima pia nitazingatia huo muda. Tukikuja wakati mwingine mapema ndiposa mafunzo yetu tutarefusha sana. Maana yake mafunzo si kitu unakuja hapo unasema moja mbili. Kufunza inakuanga topic. So inaanza from the start until the end. Tukikuja late unapata kwamba tunakatakata na tunakosa kuelewa mzuri. Haleluya. Somo langu la asubuhi ya leo ni kukaa ama kukaa katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa katika nafasi yako. Kukaa katika nafasi yako. Sisi, mimi na wewe, sisi wote ni walokole. Sisi, mimi na wewe, sisi wote ni Wakristo. Sisi ni wamcha Mungu. Ni nafasi gani ambayo mimi na wewe tumeketi? Ni nafasi gani sisi kama kanisa la Maranatha tumeketi? Haleluya. Ningeomba tu kama mtu ako na Biblia mtanisomea, nitachukua muda mchache sana. Maana yake neno linasema ya kwamba mahali kuna wawili na wanalitaja jina la Mungu, mimi mwenyewe hushuka mahali pale. So unaona mahali hapa tumekusanyika ni kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Haleluya. Tusiangalie nyuma tuone wengine wako wapi. Ndiposa tunasema ya kwamba kukaa katika nafasi yako. Nafasi ndio inakutambulisha wewe ni mtu aina gani. Nafasi ulioketi ndani, hiyo ndio inakutambulisha wewe ni mtu aina gani. Hallelujah. The position that you are in, it resembles who you are. Hallelujah. Mimi na wewe jinsi nimesema tumekuja kanisani. Sidhani kama kuna mtu anaweza toka nyumbani akuje tu kanisani kukaa kama hana kitu imemleta. Hallelujah. So tumekusanyika mahali hapa kila mtu kuweza kupigania nafasi yake. Hii nafasi tunaipigania kwa njia gani? Kwa kumjua huyu Yesu. Kitu ya kwanza ni kumjua huyu Yesu. Haleluya. Unapomjua Yesu, Yesu naye anahitaji sisi pia tumjue. Haleluya. Maana yake yeye alishakutujua. Sasa ni sisi tumjue huyu Yesu. Tukishamjua, nafaa tujue huyu Mungu hushuka ama hutubariki sisi kwa njia gani. Haleluya. Huyu Mungu tubariki sisi kwa njia gani? Huyu Mungu tuonekania sisi. Mimi na wewe tunaishi maisha kila siku. Haleluya. Mimi na wewe hatuhitaji tuone Mungu ama tuone uso wake ndio huyu. Jinsi ninapoona Collins, Mungu hawezi muona hivyo. Haleluya. Lakini Mungu mwenyewe anathihirisha kwa matendo. Kitu ya kwanza, mimi na wewe tunapumua, tuko na uhai. Tumetoka kule nyumbani tumekuja kanisani. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza kumshukuru huyu Mungu. Mimi na wewe tuko uhai.
Ni jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu. Haleluya. Familia yako, mali umetoka ama watoto wako wako hai, hilo linatosha kudhihirisha kwamba Mungu yuko na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na wewe ni nafasi gani tumeketi katika kanisa? Ni tukuja tu kanisa saa 5, tukuja tuketi chini, wakuhubiri chape neno, sisi tuende nyumbani. Haleluya. Nyumba ya Bwana iko na kazi mingi za kufanya. Huu mlango I think inakuanga wazi. Mimi na wewe tukikuja mahali hapa mapema. Okay, wacha tuanzane mapema. Monday to Friday unapata mlango umefungwa. Haleluya. Yes, utapata umewekwa kufuli, lakini ukipiga tu simu moja mbili ama hapa around huwezi kosa mtu wa kufungulia mlango. Nafasi zetu katika kanisa. Nafasi zetu katika kanisa. Mimi na wewe ni nafasi gani tunacheza hapa kanisani? Sisi wote Mungu alitujua before tuzaliwe. Na kila mtu aliyekwa kitaji ama kibali ndani yake. So you are the one to reveal what's inside you. Unapotuketi mahali pale na uombe Mungu neema akuonyeshe ni kibali gani unaweza mtumikia hapa kanisani. Sio la kusudi la Mungu kuja uketi kanisani kwa kiti uende mwaka uishe wa pili wa tatu. Haleluya. Kanisa linahitaji viti kupangwa, linahitaji kupanguzwa. Unaona huku kando, unakuja hapa Saturday mnaangalia angalia huku. Hizo ni kazi zinapabwa zinafaa tufanyie Mungu. Haleluya. Haya madhabahu yako na kazi mingi. Yanahitaji tu watu wa kuhudumu mahali hapa. Yanahitaji walimu, pastors, yanahitaji waimbaji, wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi gani unayocheza hapa kanisani? Na pia sisi ama viongozi, kama umepewa kiongozi kanisani, wewe kuna nafasi ulipewa mahali pale kanisani, unacheza hiyo nafasi vilivyo. Haleluya. Ama mimi niliitwa tu mimi ni mwimbaji, so kazi yangu ni kukuja tena kuimba. Hapana. Haleluya. Kitu cha kwanza unaitisha ile ufahamu, ile neema ya Mungu kwanza ishuke ndani yako, ndiposa we ujue nafasi yako katika kanisani. Wewe si tu amka nyumbani useme ai, mimi najihisi leo naweza kuanga tu mwalimu. Haleluya. Lazima hiyo the spirit of understanding ikuje kwanza ishuke ndani yako. Na Yesu shuka ndani yako kama wakati Sunday unapika blanketi saa 3 bado uko kwa blanketi. Haleluya. Yezi. Lazima ujitolee. Huduma ya Bwana lazima ujitolee. Haleluya. Imekuwa juzi nimekaa chini nikafikiria, sasa mimi kama Samu nikiwa mchungaji wa kanisa. Haleluya. Ama wewe ni kiongozi, wewe ndio uko mahali pale. Ukijiuliza tu hilo swali na wewe uko kanisani, ujue kuna mahali tunaenda. Lakini kama unaona mchungaji ama viongozi wako kanisani, mimi na wewe tukuja tu tukae. Tunaona tutakuwa tunawapeka zungumu. Tuko na zile protocols za kanisa. Mimi na wewe washirika tusiposhikana pamoja tusaidiane na hao viongozi, bado tutalaumu kanisa. Ili kanisa ni mbaya, ili kanisa linachelewa, ili kanisa sijui hawafanyi nini. Haleluya. Ni mimi na wewe tushirikiane pamoja so that hili gurudumu twende nalo pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hapa kanisani ni mingi za kufanya. Haleluya. Waefeso 4 27. Ephesians chapter 4 verse 27 28. Mtu amepata aseme amen. Collins.
Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwimbaji asiimbe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu.
Haleluya. Achia tu hapo kidogo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba tusimpatie ibilisi nafasi. Tusimpatie ibilisi nafasi. Maana yake neno linasema kwamba tukimpatia nafasi na akakuja akatawala maisha yetu, kumtoa itakuwa ngumu. Haleluya.
Amen.
Sasa unaonanga mtu anapitia maisha anasema wacha niende mlimani. Yes, mimi na wewe tumekaribisha shetani ibilisi katika maisha yetu. Tumefika mahali tumerealize yenyewe shetani ametutawala. Okay, sasa Haleluya. Huwezi enda mlimani kama unakula ugali. Huwezi enda mlimani kama uko. Haleluya. Ndiposa Mungu ayasikie kilio cha maombi. Naye akirudi, iwapo mimi na wewe tushamkaribisha ibilisi katika maisha yetu. Sasa ndio tunatumia kwa tuende mlimani. Na mlimani sitaenda mimi na wewe kama tunakula. Tunahitaji tujinyime sisi ambayo. Haleluya. Sasa mimi na wewe tunataka kutoa. Haleluya. So ni wakati mzuri tumkaribishe katika maisha yetu. For example, Okoka ukisimama sawasawa katika nafasi yako, ndiposa Mungu anakupa miliki yako. Yes, ukisimama sawasawa katika Haleluya. Ukikosa kwa Mungu utapata mwinjilisti wako hapa, nini wako hapa. Ni sawa hata ule kujiona kwa sababu kuwa pamoja. As long as you have the truth there, you and your, kama wewe mume, mke, watoto uko pale, watu watakusikia. Lakini ukipata mjue wa Mungu useme hii acha Mungu. Haleluya. Mungu atakusikia, lakini maombi yako kukosa kweli yenye nguvu strong, you need to combine. Wacha maombi yako na mimi kuombea to exchange, ndiposa Mungu atakusikia. Ukishaketi katika mambo ya kiroho, kuna yale mambo ambayo unafaa kuzingatia. Tukishachukua nafasi yetu ya kiroho, je, tumefanya maombi? Tumefanya maombi yetu, ni mambo gani yanafaa kuzingatia? Ama mambo mengine tunafanya? Unaona, kaa katika nafasi yako sawasawa, kaa katika nafasi yako sawasawa, usiachie mwanya katika hiyo nafasi, kwa sababu unapopata hiyo nafasi ndiposa shetani anachukua nafasi.
Sina beti na mmenyamaza, serikali imenyamaza.
Ya kwamba vile tulifika katika huo mji, watu mimi kulingana mimi niliona, waliona kwamba kumbe hii ni kwamba na watu wa Kristo. Haleluya. Umaya mahali katika neno la Mungu lakini watu wa fence. Haleluya. Mchungaji anahubiri lakini mtu anakaa chini, ako tu chini. Sijui naweza sema haleluya. Yaani ile tu kuogopa kidogo, yaani uheshimu neno la Mungu lipite. Kwa kuona kudhihirisha ama kwa kufanya hatua fulani ya kwamba neno la Mungu linapita, lakini tumeona hapo ya kwamba huko nje inafaa tufanye kazi nyingi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikajiuliza hiyo wakati kama unaweza peleka huko kwa state. Hapo tunaweza kupata wewe umepeleka hapo utakuwa. Hata wewe utakuja utasimama mbali. Haleluya. Lakini ukisimama katika Mungu na umwitie huyu Mungu, yes, utasimama katika Mungu, lakini ile nguvu zake hazijashuka ndani yako, wewe utakuwa. Haleluya. Lakini kuwa uko na nguvu za Mungu ndani yako, Bwana Yesu asifiwe. Kama atungepita jina la Mungu katika ile boma, haleluya, ingekuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo za kuwa naimba na huko huko, lakini kama chini. Yes, ndio Mungu anataka kusumbua utoke chini uvuke ukizungumzia Mungu, lakini haleluya, tuko na kazi nyingi sana za kufanya. Hizo ndizo kazi ambazo tunahitaji kuja kufanya. Tumeingia kama we need to preach the gospel to God and the people. Tusikuwe tunakuja tunaketi hapa. Maana wale Mungu wafahamu Mungu wapenda. Ni zaidi kama wanataka Mungu kupikia na Mungu. Lakini mimi na wewe tunakuja tuna shawa kidogo hapa katika ukweli wajue wenyewe hao watu si watu wa kawaida. Mpaka yule kijana alikuwa anaona pale mtambo amesema wewe mbona umeleta changamoto tatu zimekataa. Lakini kwa mzee mimi nimeona watu wa Mungu ndio wameingia hapa. Sio tuingie kama tukawaambia sisi tuingia kwa ndio tunafanya kazi. Haleluya. Na ndio kufanya kazi. Yesu asifiwe. So tuwe katika maombi. Tutiane moyo. Nguvu zenye niko nazo mimi zangu ziko juu ama zake ziko juu kidogo, hatutoshani. Lakini mimi na wewe tutiane moyo, tushikane moyo, tuwe watu wa kutiana moyo. Sio tuseme sasa wewe wanafunzi wewe hapana, wewe wala kama wewe unakuwa unafanya kazi. Haleluya. Yes, unaweza kuwa vile tunajua. Kwa hiyo kila mtu ako na kibali. Kitu tunafanya tunatumia vibali vyetu ni uoga. Sasa sisi ndio tunaogopa kuongea, tunaogopa kuongea. Haleluya. Najua wakati mmoja tena tunasema kwamba huyu Mungu atakuogopa, kuna siku moja itafika, wakati itafika utakuwa na kikimbilia lakini na kutoroka. Haleluya. Sasa hizi mchungaji hapa sasa tunafikiri leo. Wewe ukisema hapo nje unaweza watu wengine wakitwanga watu wengi wakijana watu wakijana huko mwingine wanaanza kikundi wa watu watatu, lakini kwa hiyo siku walipanga aje, utapata wamejaa kwa sababu wanataka siku promotion. Haleluya, wapewe zile t-shirt, lakini wewe unapanga vitu ndani yako. So wewe unasema kwamba tutafika wakati wewe mwenyewe jinsi Mungu anakutafuta wewe utakuwa na haitakuwa rahisi kupata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nawauliza ni kwamba wale tuko wako kupiana moyo, wale watu wako kuinuana. We have house fellowship, ushirika. Wakitangaza pale, wacha tufike. Sasa tunataka ushirika kukaa ama kufanya nini?
Mahali pale pia ni injili ambayo inatangazwa. Mahali pale tunatiana moyo. Tunakuwa na kitu kusoma. Haleluya. Ukipata unapita mahali kuna mtu anatangaza neno la Mungu. Simama mahali pale. Kitu cha kwanza mtu ile ufahamu itakuambia kama ni kweli au ni uongo. Haleluya. Simama mahali pale, sikia ile neno. Alafu kuna walimu au ni wengine. Hakuna kitu imesoma Biblia ikasema kwamba pasta ingine hivi inapelekwa tu naweza kufunza wewe. Haleluya. Hao ni uongozi. Uongozi. Lakini ya kwamba neno mpaka kila mtu alipewa mamlaka ya kuhubiri, kila mtu alipewa mamlaka ya kuwekelea mtu mkono na kuomba. Haleluya. Lakini sasa ni uongozi wetu. Mafuta, mafuta. Haleluya. So watu katika huyu Yesu na my behalf ndio wote kwamba wacha tuweze kukuza kanisa. Haleluya. Tukipunguza tu kidogo hii saa 4:30, saa 3 tutakuwa vizuri. Haleluya. Ili tufike masaa zingine, pia sisi tunafanya shughuli zingine. Haleluya. Mimi tunaona sitamaliza ibada kwenye watu wataka kule mchana ni kwa ajili ya kuna regional crusade na tulikuwa tumealikwa.